Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Je, Maryam binti Imran alipokea vipi habari hii pindi Allah subhanahu wa ta'ala alipomtuma malaika wambashirie ya kwamba atakuwa ni mwenye kupata ujauzito bila kupitia mume na atakuwa ni mwenye kupata mtoto kwa njia ya miujiza? Habari hii alipokea vipi Maryam binti Imran? Allah subhanahu wa ta'ala aeleza kwa undani katika suratu Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wadhkur fil kitabi Maryam idh intabadhat min ahliha makanan sharqiyya. Allah subhanahu wa ta'ala asema, namtaje Maryam katika kitabu pale alipojitenga na jamaa zake mahali upande wa mashariki. Yani Qur'ani yatueleza hata alipopata bishara hii Maryam alikuwa amesimama wapi? Alikuwa amesimama katika nyumba tukufu ya Baitul Maqdis kwa upande wa mashariki. Katika hali kama hiyo akifanya ibada, Allah subhanahu wa ta'ala asema, fattakhadhat min dunihim hijaban faarsalna ilayha ruhana fatamathala laha basharan sawiya. Allah subhanahu wa ta'ala asema, Maryam binti Imran kwa sababu ya ibada alikuwa akifanya, akaweka pazia kujikinga nao ili apate kufanya ibada bila kushawishika. Na katika hali kama hiyo, ghafla akaja mtu akawa ni mwenye kushangaa, huu mwanamme ni nani? Hakujua kwamba huyu mwanamme aliyekuja ni malaika wa Mwenyezi Mungu, naye si mwingine ni Jibril alayhi salam aliyekuja katika sura ya mwanadamu. Jibril alayhi salam ndiye aliyetumwa kumletea bishara hii Maryam binti Imran ya kwamba atakuwa ni mwenye kupata mtoto ambaye atakayekuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Almasih Isa ibn Maryam. Allah subhanahu wa ta'ala endelea kutueleza katika Qur'ani namna alivyoshtuka Maryam binti Imran alipomwona mwanamme amekuja kuingia akishangaa ameingilia na wapi. Qalat inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. Maryam akasema, hakika mimi najikinga kwa mwingi wa rehema, aniepushe nawe na aniepushe na shari zako ikiwa ni mcha Mungu wewe. Na naam, Maryam alishtuka alipomwona mwanamume ameingia katika sehemu yake ya ibada, akamwambia, kama umwogopa Mwenyezi Mungu usiniguse na uwe mbali na mimi. Jibril alayhi salam akawa ni mwenye kujieleza akasema, qala innama ana rasulu rabbik liahaba laki ghulaman zakiya. Malaika Jibril alayhi salam akasema, hakika mimi ni mwenye kutumwa na Mola wako mlezi ili nikubashirie tunu ya mwana aliyetakasika. Akashangazwa Maryam alayhi salam na bishara hii, sababu hajawahi kufanya tendo la ndoa na hajawahi kuguswa na mwanamme la kwa halali wala kwa haramu. Jambo hili akawa ni mwenye kustaajabishwa, akauliza, qalat anna yakunu li ghulam walam yamsasni bashar walam aku baghiya. Akauliza Maryam binti Imran, nitampataje mwana hali mwanadamu yeyote hajanigusa? Mimi sina mume aliyenioa wala sina tabia kwenda nje kwa wanaume wengine. Vipi nitapata mtoto? Na vipi nitapata ujauzito? Na vipi nitakuwa na mimba? Katika hali kama hii na mshangao uliokuwa nao, akapewa jawabu inayomkinaisha na Jibril alayhi salam, akaambiwa, qala kadhalika qala rabbuk huwa alayya hayyin walinaj'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna wa kana amran maqdiya. Akasema malaika Mwenyezi Mungu Jibril alayhi salam, ndiyo hivyo hivyo Mola wako mlezi amesema, haya ni mepesi kwake, na ili tumfanye kuwa na ishara kwa watu na awe alama ya kuonesha ukubwa na Mwenyezi Mungu na utukufu wake, kwamba yuwaweza kuumba kiumbe kwa njia ya mama peke yake. Basi hii ni rahma itokayo kwetu, na hilo ni jambo lililokwisha hukumiwa. Hilo ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu ashapitisha na hauna khiari Maryam binti Imran, Mwenyezi Mungu ashaamua. Katika hali kama hii, basi Isa alayhi salam akawa ni bishara kutoka Mwenyezi Mungu kupitia Jibril alayhi salam. Lakini hapa pana swali, huyu Jibril alayhi salam ni nani? Ungana nami katika kipindi kijacho umfahamu zaidi Jibril alayhi salam.